Mahakama ya Chester Crown huko Uingereza ilitoa uamuzi dhidi ya uhuru wa mama aliyemweka mtoto wake kwenye Droo kwa miaka 3. Jaji alimhukumu kifungo cha miaka 7 na miezi 6 mnamo Novemba 26. Huduma ya mashtaka ya taji na polisi wa Cheshire waliripoti kuwa jina la mtuhumiwa litafichwa kwa sababu za kisheria. CPS ilifunua kwamba mwanamke asiyejulikana alijibiwa kesi yake katika kikao cha Oktoba 8 ambapo alikiri kosa. Kwa mujibu wa mamlaka, mtoto alizaliwa mwaka 2020, lakini aligundulika mnamo Februari mwaka 2023. Hii ilitokea baada ya ziara kutoka kwa mpenzi wa mama huyo. Alidai kwamba sauti ilikuwa inasikika kutoka juu, sehemu ya nyumba ambayo ilikuwa imefungwa. Hata hivyo, katika siku hii maalum alifuata sauti hiyo hadi kugundua jambo la kutisha. Mtoto wa miaka 3 mwenye mdomo wa cleft na nywele zilizoshikamana alikuwa akimtazama moja kwa moja. Mama alithibitisha kwamba alimweka mtoto mbali na mtu yoyote. Wakati wa uchunguzi, mwanamke aliambia polisi kwamba alikuwa kwenye uhusiano wa kuteswa na baba wa mtoto, lakini alipopata ujauzito alificha kutoka kwa baba yake. CPS ilidai kwamba mtoto huyo alikuwa na hali mbaya, alikuwa na mikono na miguu ya kutetemeka, na katika miguu yake alikuwa na uvimbe. Wakati akiwa na miaka 3, mtoto huyo alishindwa kutambaa, kutembea au kusema. Aliweza tu kutoa sauti za kumtuliza kwa kurudia. Wakati wote wa kukaa kwake kwenye Droo, mtoto alilishwa kwa sindano, na njia hii ya kulisha ilikwamisha ukuaji wake. Hadi sasa mtoto bado anapata matibabu. Wakati huo amefanyiwa upasuaji mara 2 ili kurekebisha mdomo wake wa cleft. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.